Haleluya. Akafanya nini? Akamtuma mwana. Aya. Akamtuma kioo chetu. Sema kioo changu. Role model wako ni nani wewe? Ni Diamond, si hivyo? Role model wako ni Yesu Kristo. Yaani unamwambia sikiliza Yesu, maisha ambayo uliyaishi naweza kuyaishi. From today naanza kuishi kama wewe. Sikiliza. Akasema mna chakula gani hapo? Akasema sisi tuna mikate mitano sina samaki vingapi? Akasema aleta vikapu hivi. Akasema Bwana sikiliza, wana njaa watu wako, hebu lishe watu wako wale. Vikajaa vikapu. Role model wako nani? Role model wako ni Yesu. Maana kuanzia mimi naanza kusema sasa, sikiliza, kuanzia leo mimi natakachokifanya nitakuwa kama yeye. Nitajifunza mienendo yake, namna ambavyo aliishi. Alafu mimi nakwambia kwamba kwenye Isaya yeye ni mfalme. Ana nguvu, ni mshauri mkuu. Alafu anasema Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni kioo changu ambaye wewe ulitumika kuninunua, kunitoa kwenye madeni, kunitoa kwenye mataifa, kunitoa kwenye kabila langu lile la Kihaya, lile la Kisukuma, la Kizaramo. Nimetolewa kule. Mimi sio kama Wahaya, sio kama Wazaramo tena, sio kama Wanyakyusa. Mimi ni mtu wa mbinguni, nimenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Mimi nimenunuliwa kwa damu ya kondoo. Kwa waganga, nikifuata waganga na namfanya Mungu aonekane mpumbavu aliyeleta ufalme wake hapa. Nikienda kwa mganga ama nikienda kulia shida zangu kwa mwanadamu, manake Yesu nampunguza nguvu yake kwenye maisha yangu. As mwana wa Mungu tumetambulishwa kama wafalme. Mfalme sio ombaomba. Mfalme ni anakomande. Mfalme anazungumza anachokitaka kitokee, na anaambia watu so kwa kuomba. Naambia Baraka, unatakiwa kuleta kitu fulani hapa. Maanake nikiingia maombi nasema sikiliza, hela yangu popote ilipo, I command it ije kwenye maisha yangu. Mimi ni mfalme, lazima ni command vile vitu ambavyo vimekuwa mbali na mimi vije, kwa sababu nina mamlaka hiyo nimepewa. Anasema nitawapa kinywa na hekima ambayo adui watesi wao hawatoweza wala kuipinga. Kwa maana yake nitakapozungumza kwa habari ya kwamba I command each and everything vya kwangu vije, hawataki kupinga, wanatakiwa kuachilia, ni vya kwangu. Naongea as mwana wa Mungu.